Katiba mpya ni madai ya Watanzania ambao walitoa maoni yao kwa miaka miwili wakionyesha wanataka katiba ya aina gani, kwani hii iliyopo imepitwa na wakati na imekuwa na mapengo mengi, hili halina. Katiba mpya ni madai ya Watanzania ambao walitoa maoni yao kwa miaka miwili wakionyesha wanataka katiba ya aina gani, kwani hii iliyopo imepitwa na wakati na imekuwa na mapengo mengi, hili halina ubishi. Na ndio maana tunaona polisi wanaweza kukamata watu wakiwa kwenye maeneo ya nyumba za ibada, na huko mbele si ajabu watawakamata wakiwa ndani ya nyumba za ibada. Sisi tunaamini tukipata katiba mpya itaondoa haya matabaka katika nchi baina ya watawala na vyama vya upinzani. Hivyo tunachukua nafasi hii kuwaelekeza wazee wa Baraza la Wazee Chadema nchini kote, sisi tuongoze njia ili kuhakikisha kuwa tunaipata katiba mpya kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tusikubali kurudishwa nyuma kwa faida ya kikundi cha watu wachache ambao wanang'ang'ania na katiba iliyopo kwa sababu tu inawasaidia kuingia madarakani kwa kutokufuata misingi ya kidemokrasia. Tunaendelea kusisitiza kuwa mwenyekiti wetu Mbowe si gaidi, na hivyo tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake waachane na haya mashtaka, kwani yanazidi kuligawa taifa na kulibomoa taifa. Ndani ya Chadema sisi wazee tunaamini mustakabali wa taifa hili hautapatikana kwa mashindano, na tungependa kumkumbusha Mheshimiwa Rais barua ambayo alikwisha kuandikiwa na chama, na sisi wazee tulifarijika alipokuwa ameijibu hiyo barua ya kukutana na wazee kwa ajili ya mazungumzo ili kuweza kuleta mtengamano wa kitaifa. Lakini ni bahati mbaya sana haya yaliyotokea yametokea, na kuomba. Tunaamini pamoja na mambo mengine, majibu ya taifa hili yanaweza kutoka kwa Mungu kuliko sisi wanadamu ambao tunazidi kushindana. Hivyo tunaomba Watanzania wote wapenda haki na wanachama wote kuendelea na maombi popote kwa taratibu ambazo watajiwekea, waliombee taifa na waendelee kumwombea mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe ili aweze kuwa huru.